Na katika taarifa ya tanzia ni kwamba watu 13 wamefariki baada ya matatu waliokuwa wakisafiria kuingia kwenye mto uliovunja kingo zake katika barabara kuu ya Mataara kuelekea Murang'a, eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Uchunguzi wa mapema unaashiria kuwa breki za gari hilo zilifeli na kusababisha ajali hiyo. Katika kaunti ya Migori, miili ya watu 14 waliofariki jana baada ya gari walimokuwa wakisafiria kusombwa na maji na kusababisha ajali katika eneo la Sori haijapatikana. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Saa 7 usiku gari linalomilikiwa na kampuni ya 2NK Sacco lilikodishwa kuwasafirisha wakaazi wa kijiji cha Gathugu katika sherehe ya kulipa mahari eneo la Nyahururu. Lilipata ajali iliyogeuza sherehe hiyo kuwa karaha. Watu 13 walifariki baada ya gari hilo kuingia kwenye mto Nyakibai eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu.
Nilikuta gari ya matatu aina ya Nissan ikiwa kwa mto hapa na miguu yake ikiwa juu. Sasa watu walikuwa wanapiga mayowe.
Tulijisikia tu tuko kwa mto, tukajaribu vile tutaweza kujisaidia, tukashindwa. Ndio gari kwa bahati ya Mungu gari ikapinduka mara ingine ikaangaliza miguu juu. Sa wakati huo ndio tulipata mahali mtu akajisikilia fiti akainua shingo hivi, ndio wakati huo ni kuitana na kuita Mungu na kuita wale wengine tulikuwa na wao waje watusaidie.
Wengi waliofariki wanaarifiwa kuwa watu wa kijiji kimoja. Miongoni mwao ni wanawake wanne, wanaume wawili na watoto wanne. Maiti zao zimepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya Kago.
Tulikuja tukapanda mlima, pahali palikuwa na a sharp corner, na ndio gari letu ilibirigirika mara kadhaa, tukajikuta kwa mto.
Gavana wa Murang'a akiwa mmoja wa wale wa kwanza kufika katika eneo la ajali, aliwataka madereva kuwa na makini haswa wakati huu wa mvua ya El Nino.
Vile tutafanya ni kwamba katika kila familia tutawapatia jumla ya usaidizi wa shilingi 100,000 ili waweze kufanya mipango ya kununua jeneza na pia kufanya mambo ya usafiri wa mwili.
Kwingineko, miili ya watu 14 waliofariki jana baada ya gari walimokuwa wakisafiria kusombwa na maji katika eneo la Sori, kaunti ya Migori, haijapatikana. Shughuli ya kuitafuta miili hiyo ikiwa imesimamishwa, huku wakuu wakisema kuwa ifikapo siku 3 miili hiyo itaanza kuelea juu ya maji.
The dam actually burst its banks, which brought a lot of water. And when the vehicle was passing around this area, actually it caught them unaware.
Inaripotiwa kuwa baada ya mto kuja kuvunja kingo zake, maji yalijaa na kusababisha ajali hiyo. Naibu kamishna wa kaunti James Mabea amesema kuwa dereva wa gari hilo alishindwa kulidhibiti kufuatia mafuriko.
Hatujaona response ya government. Walisema ya kwamba pesa ya El Nino waliweka, lakini mpaka saa hii yule mama alikufa na watoto bado wako nje. Na kama serikali wanaweza kusema kitu na watendi, sisi kama wananchi hatuwezi kuwa na imani na serikali.
Watu 10 walinusurika na baadaye kulazwa katika hospitali ya St Camillus Sori. Aidha, 14 kati ya 33 walioabiri gari hilo hawajulikani waliko. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.